Wewe Zuu KONDE, baba yako anaitwa nani kwanza? Baba yako anaitwa nani?
Jeshi. Jeshi. Jeshi.
Baba yako anaitwa Jeshi?
Eti Angela.
Mama yako anaitwa Wewe Zuu KONDE, baba yako anaitwa nani kwanza? Baba yako anaitwa nani?
Jeshi. Jeshi. Jeshi.
Baba yako anaitwa Jeshi?
Eti Angela.
Mama yako anaitwa.
Haya, huyo ndio one and only wa Harmonize ameshasema babake anaitwa Konde Jeshi kutoka kwa Zulekha, lakini dadi wake mwenyewe Harmonize hakuishia tu hapo, naye pia akachukua hiyo video clip akaweza kuireposti akasema Happy Father's Day, akaweka kimoji cha kopa la blue akimaanisha today is a Monday, is a blue Monday, lakini pia kopa la blue lina maana yake. Alafu akafuatia kopa la kawaida, unaona kopa letu lile la siku zote, lakini pia akafuatia lingine kabisa kwamba yani anampenda maupendo hadi mengine yanamwagika. Akafata kopa la njano, kopa jeusi, akamalizia akaweka kimoji cha I love you, alafu akasema this video makes my life worth living at Zuu KONDE, alafu akamalizia jeshi, afu akaweka kimoji tena cha kopa, yani my love love. E bana, location ya Harmonize still yuko in Kenya, Nairobi, anaendelea basi kuhakikisha kabisa kwamba vacation inaenda fresh na anamalizia kile ambacho amekianzisha. By the way, tumeona one and only Zuu KONDE namna ambavyo amezidi kushare love kwa baba yake, lakini pia dadi mwenyewe akaonyesha kabisa kwamba he's happy kwa mtoto wake, anajivunia sana na amesema kabisa ya kwamba yani this video makes my life worth living. Sijui tumeelewa. Yani kiukweli ni kwamba hatamani leo kesho na kesho kutwa basi aweze kumpoteza Zuu KONDE wake, lakini pia anaenjoy sana na anavyosikia basi hiyo sauti ya mtoto wake akiwa anazungumza kwamba babake ni Konde Jeshi, anajua it's a bless kutoka kwa mtoto kwa sababu mtoto ni malaika, lakini pia anamtabiria makubwa mzee wake ambaye ni babake. By the way, mtoto huyu amepitia changamoto nyingi kuanzia watu kuzungumza kwamba sio mtoto wa Harmonize na mengine mengi ambayo yaliweza kuzungumzwa. Hii nahisi ni according to vile ambavyo Sarah Michelotti, ex wa Harmonize ambaye alikuwa mke wake, aliweza kuzungumza mambo mengi masuala ya DNA, lakini tunaamini by the way Harmonize yamkini ikawa kipindi kile alifanya vile kwa ajili ya kutunza basi uhusiano wake na Sarah Michelotti, lakini pia amtunze na mtoto wake Zuu KONDE. So labda alienda kugushi tu ile DNA test ionyeshe kama iwe mtoto negative kwamba hamatch kabisa na Harmonize, lakini the reality huyu ni mtoto wa Harmonize bwana Zuu KONDE, mtoto wa baba kabisa kutoka kwa Harmonize, mtoto wa kipekee wa kike ambaye amempata baba ambaye anajali kiukweli, sio utani, kwa sababu tumeona shopping namna ambavyo anamfanyia, lakini pia ana spend time na mtoto wake. By the way, katoto kenyewe pia kana madoido ya kutosha, kwa sababu kucheka kwake basi ni nadra nadra kabisa, lakini for today tumeona akitabasamu, at least watu wameenjoy. Mimi ni Tatina wako, nimekusogezea hiyo clip ya video, lakini pia nimekueleza she's the one and only kwa Harmonize, alafu akasema kwamba anaposikiliza hii video, yani kiukweli inafanya aone kabisa kwamba maisha yake basi yamekamilika na anaweza akaishi milele na milele kwa sababu ya haya, na anaishi pia ili ahakikishe kwamba Zuu anakaa kwenye mikono salama. Bye bye.